Mume wangu alinikataza nisiwajibu, ni maneno ya Esha Buheti ambapo ameweza kuwajibu wakati akiongea na waandishi wa habari kuhusiana na comment ambayo aliweka wakati Baba Levo alivyoshusha ile caption ambayo ilikuwa inadai kwamba katika watu ambao wanaweza kupika chakula Marekani basi ni Esha Buheti, yule bonge aendelee kuwahudumia watu wagogo wa Dodoma, ambapo Esha Buheti amedai kwamba wakati ameiona hiyo caption na ile picha alihisi labda simu ya Baba Levo imehakiwa na ndio maana alikuwa hana uhakika kama ni Baba Levo mwenyewe aliyeweza kuposti vile, kwa kuwa hakuamini kabisa kwa kile alichoposti, kwa kuwa Baba Levo na Shilole ni watu ambao wameshibana, hivyo hakuamini kama angeweza kuposti kitu kama kile. Lakini baadaye alivyojibu vile, watu wakaanza kumcheka na kuweza kushuhudia kwamba pengine sio yeye au ni mume wake aliyeweza au ni vijana walioweza kuchukua na kuweka ile comment ambayo alicomment. Kwa mujibu wa Esha Buheti, anadai kwamba yeye katika vitu ambavyo wanashauriwa ni pamoja na mume wake ambaye mara nyingi sana amekuwa akimshauri mambo tofauti tofauti, na ndio maana alivyoiona ile caption basi aliweza kumwelekeza kwamba asiweze kuwajibu kitu chochote, ila aliahidi kwamba atawajibu lakini atajibu vibaya, na ndio maana akaweza kuwajibu kama ambavyo aliweza kumjibu. Hii ilikuja baada ya Baba Levo wakati yupo Marekani aliweza kutupia caption na picha ilikuwa inamhusisha Baba Levo, lakini akampiga dongo Shilole akidai kwamba Shilole ni bonge aendelee kuwahudumia watu wa Dodoma, lakini anayeweza kupika chakula levo za kule Marekani basi ni Esha Buheti, ambapo posti hiyo iliweza kuwaibua hisia tofauti tofauti za mashabiki na wengi wakidai kwamba ni nini ambacho kimekuta Baba Levo wakati ni watu ambao wameshibana sana na Shilole, na ndio maana Esha Buheti hakuwa na imani kwamba yule aliyeweka ile posti alikuwa ni Baba Levo, alihisi labda simu yake imeweza kuhakiwa.